Bana, mambo vipi? Hii inaitwa Ishi Kistaa. Asante sana kwa kujiunga na sisi. Mimi naitwa Kennedy the Remedy. Ishi Kistaa ni ile sehemu pekee ama ndo show pekee Tanzania inayotimiza ndoto za mtu kukutana na star wake. E bana, siku moja amazing sana unakaa na star wako unaenjoy naye. Nazungumzia kula bata, kwenda kupiga shopping ya nguvu, umeelewa? Yani zile sehemu ambapo mastaa wanafanya hivyo vitu. Hiyo ndo maana halisi ya Ishi Kistaa. Huwezi jua nawe pengine unaweza kuwa mshindi wetu wa kipindi kinachokuja, huwezi fahamu, lakini tufuate kupitia Twitter, Facebook pamoja na Instagram @ishikistar au kupitia tovuti yetu ya www.ishikistar.com. Enjoy the show. E bana, time nyingine tena, show nyingine tena ya Ishi Kistaa. Baada ya kupiga mikoa mbalimbali, umeona jinsi ambavyo washikaji wamepata nafasi ya kuenjoy na mastaa wao. Raundi hii ni jiji la Dar es Salaam, lile jiji la wajanja wenyewe wanaitaga. Sasa raundi hii amepata bahati huyu jamaa mmoja anaitwa John, kapata nafasi ya kukutana na star wake na si mwingine ni MB Dogg. Twende tukakuonyesha jamaa jinsi ambavyo ameenjoy na ameishi kistaa na star wake.
Shop hili la Kinyamwezi unaweza kupata kitu hapo pande ule.
Umeona? Mipamba kweli
Mipamba ya maana tu. Kuhusu mipamba hapo usikonde mwanangu, kwa sababu umekuja kumiti na mnyamwezi wako.
kweli.
Lazima upate vitu kodi mbili tatu ambazo zitakuwa za ukweli, ambazo unaweza kufanya chochote.
Sawa sawa.
Asante.
Poa poa.
Poa.
Asante.
Ndio watusikilize sisi eh? Namleta mnyamwezi wangu huyo.
Mm.
Kaja kukutana na mnyamwezi wake Makopa Dadi. Nataka mtizamie kodi mbili tatu nimfanyie shopping, ajue kama kweli alikutana na mnyamwezi wake anayemkubali, na mimi nampeleka kwenye kodi zile zile.
Ili nipendeze, si unajua bwana.
Mwanangu, So tizama vitu unachokitaka usiogope yani.
Sawa sawa.
Tizama kodi unazotaka.
Kuna t-shirt ya njano itapendeza na hii.
Itapendeza na hii eh?
Naipenda.
Kwa hiyo inabidi apate t-shirt nyingine tena.
Apate t-shirt au kuvalia jeans ya.
Okay. Hapo tayari.
Hii hapa hii.
Sasa
Kwa sababu mrefu kidogo, unajua.
Kinyamwezi mimi naona ukajaribu tu moja kwa moja.
Ah, sema kweli mwanangu, leo umekubali leo.
Umeona sasa?
Vipi, cheki mwanangu.
Kodi Kinyamwezi sana. Yaani hapo umetoka kinyama.
Ikoje?
Sema isipokuwa nini? Kabadilishe upige ule kodi ya pencil utakuwa umetoka Kinyamwezi zaidi. Da.
Vipi, hebu cheki hapo mwanangu.
Kinyamwezi sema hii pencil mimi kama sijielewa kidogo.
Vipi ikoje?
Hebu
Magudi au unasemaje?
piga ile kodi ya mwanzo ile.
Sema bwana kama napoa eh.
Uko Kinyamwezi sasa mimi nataka urudie tu ile kodi.
Au nimebadilika sasa hivi.
Ile kodi ilikuwa mnyama yani. Karudie ile. Alafu tufanye mambo mengine. Nimekuleta tupige shavu la biriani.
Sema hapa mwanzo mwisho, kitambo sana mwana. Unajua miaka mingi.
Kibiriani mwanangu.
Miaka mingi sana baba.
Karibu mwanangu tufanye shavu moja.
Sijashughulika nayo mwanangu.
Shavu moja babu kubwa. Hujagonga kitambo.
Kitu kitambo sana eh.
Ndio maana ukaniiga niliposema biriani na wewe ukasema biriani.
Na mimi ndo nimekumbuka eh. Unajua tena. Nimekumbuka. Mm.
Huu sasa huu ndo unaipa uzungu kutumia hivi vitu hivi, nataka kidogo uwe na umakini.
Mm. Sawa sawa. Kweli. Sawa sawa.
Kulikuwa wenzetu huwa wanatuleteaga na vitambaa wanafunga, lakini Tanzania sio lazima.
Unafunga kabisa nika kweli. Vipi lakini michakato mwanangu na nini?
Kila kitu kiko sawa.
Huru eh. Kweli.
Kitu kiko sawa kabisa. Kitu Biriani ya samaki.
Sijashughulika. Sema kitambo sana bahari yangu.
Wakati lakini zinaendelea.
Micho inaenda baba.
Au sio?
Micho inaenda.
Ujio wangu mpya ule pia simusikia, sio siri.
Wewe sio siri nimeusikia.
Video ile.
Sema video bado sijaiona.
Video hujaiona bado.
Na katika ujio ule pale dogo mwenyewe nimekubali, naona kama ndio unarudi katika game kama kipindi hicho ulivyoliteka soko la Tanzania. Nimekubali sana.
Naelewa yani.
Nimekuelewa pale mwana. Nahisi hata wengine pia wamekuelewa zaidi kwa sababu ulipotea kwa muda mrefu.
Nashukuru. Kwa hiyo wengine wamenipokelea vizuri, ndio kiasi kwamba wamenifariji katika moyo, nimeona narudi kwenye kodi vizuri.
Sawa sawa.
Cha msingi tunahitaji support kwa sababu mwanangu umeniambia umenikubali na kweli ukanikubali mpaka tukaja kumiti hivi, tumekuwa pamoja, na mimi nimependa kufanya kitu fulani ambacho utakaa nacho kwenye kumbukumbu siku zote.
Sawa sawa. Ni kweli.
Ndio maana nikaona bora tupite shopping kiaina, tupate kitu cha biriani, tupige story kama hivi, na wewe ukikaa ukumbuke kwamba mwanangu nilimwaminia afu yeye mwenyewe akanikubali.
Sawa kabisa. Kweli nilikuwa na mwanangu yani
Yaani nahitaji pia support, unaona, support yako inaweza kufanya mimi nikarudi tena zaidi na zaidi na zaidi na zaidi. Hicho ndio kitu cha msingi.
sema katika game haitakiwi sana upotee kwa muda mrefu yani. Kama ulivyofanya, kwa sababu watu wanakusahau bwana.
Au sio?
Kuta mtu anaweza kukaa mpaka akasahau hivi kulikuwa na huyu msanii hivi alikuwepo kweli huyu?
Unaona Mnyamwezi huyu yupo?
Mnyamwezi yupo huyu? Anatakiwa kidogo miezi mingapi tena unauibulia kitu kingine.
Muda mfupi unaachia kitu.
Muda mfupi yani upotee kwenye game.
Nimekuelewa. Lakini uzuri ngoma zangu si ndo kama ulivyosema mwanzo, yani zinapigwa mpya, lakini bado ngoma zangu zinapigwa.
Bado zinapigwa.
Bado zinapigwa.
Ni za zamani lakini
Kwa hiyo hata kunisahau pia inataka nguvu sana, sio kirahisi hivyo.
ni za zamani lakini kama mpya. Na vipi mpaka sasa hivi wewe mwenyewe ukicheki una album ngapi mpaka sasa hivi kuanzia ulipoanza music mpaka kufikia hapa?
Albamu si moja tu.
Album moja ambayo ushaifanyia video ngapi katika ile album
Albamu moja. Hii albamu ina video karibia nyimbo 6 au 7. Sema albamu yangu mpya ambayo inaitwa Sio Siri, ngoma zote zina video,
ambayo imebeba nyimbo ngapi hiyo nani?
nyimbo 12.
Nyimbo 12. Kwa nini ukaamua ipe jina hilo ni sio siri?
Sio Siri ni wimbo ambao uko ndani ya album. Wimbo ambao kwa sababu ndio umekuwa wa kwanza kurelease, nikauteua ubebe pia jina la album.
Sawa sawa.
Unaitwa Sio Siri Mwenzako. Ninamwambia tu mrembo fulani kwamba sio siri mwenzako nimeshapagawa. Yaani aelewe tu hivyo kwamba Mnyamwezi nishapagawa kwa sababu yake.
Kwa wasanii wengi wa kibongo wanapenda ni mara nyingi kubase sana katika mapenzi. Yaani unakuta mtu nyimbo, kila mtu nyimbo anaotoa anaimba kulilia mapenzi, anaimba labda ni au mapenzi, unakuta kuachwa, umeona? Sijajua kwa nini wakati kuna vitu vingi ambavyo vinatuzunguka katika jamii.
Mapenzi ndio yamechukua nafasi kubwa katika jamii na kila kitu, yani kiujumla Mwenyezi Mungu aitengeneza dunia katika mapenzi kwa kutaka kwake. Sasa yale mapenzi yametake over kwenye kila part, hata mnyama ujue anachokijua ni mapenzi, vitu vingine hajui kupiga hesabu wala hajui kuimba, lakini mapenzi
Ila
anayo ya kupenda mtoto, kupenda mama au kupenda wife.
mimi ninavyoona
So ndo maana naona kila siku tunaimba mapenzi, lakini bado hayaishi na bado kila mtu anataka yaimbe.
kuna unyanyasaji wa kijinsia.
Ni watu mbona
Kwa nini watu labda wasihamasishe wakabezi katika vitu hivyo?
Lakini mara nyingi unakuta wanabesi katika mapenzi.
Watu mimi naona wanahamasisha, wapo wanahamasisha, sio wote, lakini kuhamasisha kupo. Unajua kuna watu wengine hasa kwenye upande labda watoto yatima, sijui kuhamasisha watu wengine wanaenda front, hamna sijui stories zao, kwa sababu ile sio masuala ya kuimba tena, haya ni mambo ya utekelezaji, kwa sababu kila mtu anajua kwamba kuna yatima wanaishi, wanahitaji msaada, wanahitaji kusaidiwa, wanahitaji kuangaliwa. Sio masuala tena ya kuimba. Kweli unaweza ukafanya kwa ajili ya kuwakumbusha watu, lakini ni vitu ambavyo vinafanywa kwa practical wanasemaga, na ndio maana watu wengi wapo tunasikia kina nana umeenda kuwasaidia watoto yatima kina nana, lakini nyimbo hawajaimba, isipokuwa wanaenda front. Ni vitu ambavyo inawezekana ukavifanya, lakini professional bila labda kusema kwamba tunaenda kusaidia yeye.
Umeona wameenda bila hawajaimba wala hawajafanya nini. Sasa na endapo kama wewe ungekuwa na wimbo, unaona ungekuwa pamoja labda.
Yeah, inawezekana, lakini ni kitu ambacho umesema unaweza kufanya idea, lakini haina ulazima.
Ni kama idea.
Unaweza ukafanya ukaenda kuwasaidia watoto yatima bila kusema watoto yatima nini nini.
Kwa hiyo bwana, wewe kuambia kama sasa hivi ukiambiwa ufanye utafute collab, ni msanii gani unayemkubali wa hapa hapa kwanza kwetu TZ na nje hapa kwa Tanzania?
Au wapo watu wengi na wakubali hapa, lakini sasa
Yaani mfano kama sasa hivi unaambiwa bwana, chagua pasi imetokea, natakiwa ufanye kazi, ni msanii gani wa kwanza kumchagua ambaye unamtamani kwanza siku ufanye naye kazi?
Wapo watu wa kufanya nao hapa, lakini mimi sijafikiria sana hapa. Labda nikwambie future yangu au feeling ambayo niko nayo, na ndo napigana nayo kila asubuhi, kila ninapoamka ni kufanya ngoma na Lil Wayne tu.
Na Lil Wayne.
Ndo niko katika harakati hizo za kukamilisha hilo zoezi. Kwa hapa wapo wengi tu, lakini bado sijakaa nikafikiria kwamba sasa hivi nikiambiwa kufanya collab hapa nitaambia niacheni kwanza. Sitaki collab. Collab ninaitaka ni kufanya ngoma na Wiz basi. Shughuli iishe.
Kwa ni jitihada gani ambazo unatakiwa uchukue mpaka ufikie malengo yako?
Ndo mbio ambazo nakimbizana nazo, naongea na wadau wangu kina QSJ Monda, wanaenda huku na kule. Juzi kuna mwanangu mwingine yuko Oman anaitwa Seth, kanipigia ananiambia mwanangu mimi naingia yangu US, nikifika pale tutazungumza, nitampigia mkubwa QS tuangalie tunafanyaje. Kwa hiyo boss kashaingia front hii mwezi tarehe 18 nadhani anaingia zake katikati hapa mjini
Sawa sawa. Ndio.
kwenda kujaribu kufanya maongezi zaidi kwa ukaribu na Wayne, alafu tuangalie tunafanyaje. Lakini huo mdundo utapigika tu kwa uwezo wa Mungu.
Sawa sawa.
Chini ya jua hakuna kinachoshindikana, si wote si binadamu. Unajua mtu akisikia Lil Wayne anaogopa, anaona kama vile kaona chuma, maanake chuma ndio cha kukiogopa kinaweza kikadumu miaka mingi, lakini mtu anamka leo kesho hayupo.
Ila kikubwa ni jitihada.
Sasa ana wasiwasi gani kuhusiana
Sema navyoamini ni jitihada ndio ambazo natakiwa mtu ujitahidi zaidi ili kufikia yale malengo, sababu wengine waga wanaongea, kila mtu anapanga malengo mazuri, lakini kuyatimiza sasa.
na ndo hizo kutimiza dreams ni mbio zako mwenyewe. Sasa mbio zangu zinanitosha kukamilisha dream zangu. Yaani wewe unachotakiwa kuamini kwamba mimi niko katika hizo plani, na soon Mwenyezi Mungu akipitisha nguvu zake zikiendelea, basi hakuna tatizo, kwa sababu mtu namtafuta na miguu miwili kama mimi, ana macho mawili, ana nywele. Sasa kuna watu wengine wakisikia nasema hivyo wanasema ah, wewe, wanaogopa yani. Wanasema bwana mimi namuombaga Mungu alafu feelings zangu naona kama nakutana naye. Sasa itakuja kuwa huyu raia tu na tutafanya naye kweli mtu mkubwa sana, lakini sio kusema labda watu wakashangaa sana. Hii zoezi liko linafanyika na anytime kutoka sasa hivi inawezekana mdundo ukawa umekamilika nikafanya ngoma na hii.
Katika hii ngoma yako mpya kuna mafanikio ambayo ushaanza kuyapata au bado?
Ya, kwa sababu raia wote nimeona jinsi gani wamerudi kwenye upande wangu. Yaani kila mtu ananiambia bwana Doge, sisi tunataka hivyo bwana.
Tunakubali.
Yes, tunataka hivyo. Yaani piga mashuti, piga mashuti, yaani usiache mashuti. Naona kwa hiyo watu wote tayari wamesharudisha zile system za walizo, yani vitu ambavyo walikuwa wanavihitaji wanaona vimeanza kupatikana. Kwa hiyo wanaonyesha support kiasi gani. Ndio kitu kikubwa ambacho nakipata sasa hivi, kwamba nimepata support kubwa kutoka na ujio wangu mpya.
Basi poa, tunazidi tunaitegemea, naamini itakuwa vizuri, itakuwa poa zaidi.
Sio mbaya.
Nashukuru kusikia hivyo mwanangu. Yaani sisi tuko pamoja, kwa sababu tushako pamoja vitu vingi utavijua.
Naamini kabisa itakuwa vizuri yani, kwa sababu najua ukoseaje
Mnyamwezi nini alinikubali kitambo, alisikiza ngoma zangu nyingi sana za miaka mingi kidogo hapa nyuma, akasema da, katika masikio yake kama kuna kitu alishawahi kusikia yani mpaka leo bado hajasikia, akaona hapana, labda nitafute. Tukakutana katika game hii ya Ishi Kistaa katika show moja ya kijanja nini, tukaja kuzungumza, tukakutana naye, na kwa sababu Mnyamwezi alinikubali, nikaona ili kumtengenezea, unajua wenzetu na wazungu na kitu kinaitwa memory. Memory haiwezi kupatikana tu kwa kuangaliana, lazima ufanye kitu fulani hivi. Nikaona tupite naye shopping na nini, tufanye kitu fulani hivi cha kijanja nini, akatafuta kodi kadhaa ili na yeye akasema da, nikutana na Mnyamwezi wangu ambaye namkubali, tukakaa siku tukapiga story, tukaja tukagonga gonga kitu chetu cha biriani. Hichi kitu kimenifariji kwa sababu gani? Unajua nilifanya mziki siku nyingi kidogo, lakini bado kuna watu yani hawaelewi, yani wanasikia lakini hawaelewi, wanakubali kwamba kuna mtu alifanya na anaweza kufanya, wakaelewa zaidi. So ni kitu ambacho kinanipa nguvu na kinanipa morali, kinachoweza kuniambia kwamba hii game bado kuna umuhimu wa kuendelea kuwepo sauti hii mpaka Mungu atakaposema basi. Kwa hiyo siwezi kurudi nyuma, wategemee tu kwamba watasikia kitu fulani ambacho kitakuwa classic, kwa sababu sauti zile za nani za Kopa for real zilikuwa zimepotea. Najua watu wanafanya, lakini Dog saizi naitwa MB Daddy Master, yani kutoka udog mpaka nimefika kwenye udadi, ujue nitafanya kitu kizuri zaidi. So naamini watu wangu mashabiki ambao mnajua kwamba Dog au Daddy saizi naitwa Daddy Master ana kitu fulani, nataka support kutoka kwao ili niwafanyie kitu ambacho anakitaka. Kwa maana nipo kwenye game na tayari na ngoma yangu mpya inaitwa Sio Siri, na video nimefanya South Africa pale na Mnyamwezi Kazi, kwenye kampuni fulani ya kijanja sana, kampuni kubwa sana, yani video kubwa katika video zangu, hii video kubwa ningependa pia muione kupitia show hii ya kijanja ya Ishi Kistaa. Yani tushako kwenye level fulani, inabidi ubadilike tu, sio kivile kama zamani. Yeah. Hivyo basi nimefarijika kwa sababu nimepiga na story ya mtu ambaye ananikubali. Yani vitu vingine vilikuwa nje tu ya kamera, lakini Mnyamwezi alivyoniona yani niliona kama vile yani kaona burungu tu la hela fulani hivi, nikaona da, kweli Mnyamwezi anamuelewa Mnyamwezi wake, nikaona huyu sio mtu wa kumwangusha, tutakopo naye na naamini kuna vitu vingine nitafanya kwa sababu alishaniambia naye mwenyewe pia yupo katika ramani. Na alafu mwanangu tu tuko mtaani, hatukai mbali naye, isipokuwa sasa mbio nyingi, kila mtu ana mbio zake, sionani naye, umeona bwana. Lakini tukaja kuonana, tumele Ishi Kistaa ikaja kunikutanisha na mtu akaniambia mimi naishi sehemu fulani, nikamwambia mbona mwanangu kama unachagua maeneo? Nikamwambia kweli mwanangu, sema mimi nakuonaga. Nikamwambia kweli mwanangu, lakini sorry kwa sababu sionana nitakuwa napita, kwa sababu ana movement zake pale, anafunga sound na biashara zake, nitakuwa napita sababu ni mtu muhimu upande wangu, siwezi kumtupa. Nachoweza kuambia raia wengine, uwepo wenu, support yenu inaweza kufanya Dog akaweza kufanya kitu kikubwa zaidi. Kwa nahitaji sana masikio yenu, msiangalie tu promotion. Unajua kuna ngoma zinapromotiwa, yani ndani ya dakika 10 unaisikia kama tangazo. Kwa msikubali kulazimishwa pia, hicho naweza kuambia. Sasa hivi watu wanalipwa. Inabidi mtege masikio, msikilize lines, mashairi, ujumbe, maudhui unasemaga ki nani, ndio kitu ambacho nakitaka kutoka kwenu ndani ya show hii ya Ishi Kistaa. Mchizi wenu ilikuwa kama mmoja katika mtu mkubwa sana katika kuwafanya ninyi mjue kwamba nipo, kwa napenda uwepo wenu, upate support kubwa kutoka katika kazi zangu ambazo nakuja nazo sasa hivi, tuweze kufanya vitu vingine. Ni hayo tu, sina mengi.
Kwanza kabisa nashukuru kwa kukutana na MB Daddy ambaye ndo MB Dogg. Nimeweza kupiga naye story nyingi na pia nimejua mengi, na pia nashukuru Ishi Kistaa ambayo ndio imesababisha nikakutana na mwanaharakati msanii MB Dogg ambaye ndio anapenda kwa sasa hivi kujiita MB Daddy. Kuna mengi sana ambayo nimeweza kuyajua kwa kupitia msanii MB Dogg katika tasnia ya music. Kwanza kabisa Kuna maonyo ambayo ashayatoa na pia mimi kanigusia kuhusu music. Pia kuna harakati nyingi ambazo tushaongea na naamini Ishi Kistaa ikizidi kutukutanisha mara nyingine, naamini tutaweza kufanya kitu ambacho ni tofauti kabisa. Hata wewe unayeniangalia au unayenitazama au unayetazama TV yako, unaweza ukaibuka kuwa mshindi wa Ishi Kistaa. Cha zaidi ni kutuma neno star kwenda namba 15670 na ukaibuka kuwa mshindi wa Ishi Kistaa.
Kila mtu anaweza kawa mshindi, hata wewe unatizama unaweza kawa mshindi baby, wiki inayokuja. Eh? Tufuate kupitia Facebook, Twitter pamoja na Instagram @ishikistar au kupitia tovuti yetu ya www.ishikistar.com. Mpaka wiki inayokuja, Ishi Kistaa.